Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni utengenezaji na upakiaji wa maji tiba ukiendelea katika kiwanda cha maji tiba cha hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Utengenezaji wa maji hayo ni matokeo ya uboreshwaji wa miundombinu ya kiwanda hicho kilichopo chini ya kitengo cha maji tiba, ambapo awali kilikuwa kinazalisha chupa 400 na sasa kitazalisha chupa 720. Mfamasia Deusi Sinibagie anasema mradi wa uboreshaji wa kiwanda hicho umekuwa mwarobaini na kuleta utoshelevu wa maji tiba kwa matumizi ya ndani ya hospitali hiyo.
Na kwa sasa tunazalisha karibia aina 10 tofauti tofauti za maji tiba. Kuna mengine yanapatikana kwenye soko na kuna mengine hayapatikani kabisa. Kwa hiyo tunatengeneza kwa ajili ya matumizi ya hapa ndani. Kwa hiyo umefanyika ukarabati. Ukarabati huu ulikuwa ni mapendekezo ya timu ya TMDA walikuja kukagua na wakapendekeza ufanyike ukarabati na matengenezo tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kukidhi GMP ili kuweza kuboresha utoaji wa huduma. Sasa katika haya tumepata mafanikio tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na kuongeza uwezo wa uzalishaji wa maji tiba kutoka chupa 400 mpaka sasa tunazalisha chupa 720 kwa siku. Lakini pia tumefikia vigezo vya TMDA ambavyo walipendekeza wao, kwa sababu ya zile standards tumekwenda na tumefikia. Kwa hiyo tunategemea kuna wakati watarudi pia waje kuja kuverify. Na tumepunguza pia tatizo la upatikanaji maji tiba ya aina tofauti tofauti ambayo kama nilivyosema mwanzoni kwamba hayapatikani kirahisi sokoni. Mfano hypertonic saline ambayo ni 3% sodium chloride, dextrose 50%, dextrose 25%, neonatal fluid na methylene blue. Hizo zote zinatengenezwa hapa tu Bugando. Sehemu nyingine zinapatikana lakini sio kwa wingi kiasi hicho, lakini Bugando zinapatikana wakati wote. Lakini pia hii imetusaidia kupunguzia taasisi gharama za manunuzi ya haya maji tiba. Mfano chupa moja sisi hapa kwetu tunatengeneza kwa gharama isiyozidi 650, ambapo tukinunua sokoni si chini ya 1000, si chini ya 850 mpaka shilingi 1000. Kwanza kuona ni gharama kiasi gani tunaweza kupunguzia taasisi. Kwa hata kuchukua mfano tu wa mwezi ulioisha, mwezi wa 8, ambapo kwa ujumla tunazalisha karibia chupa 10,000 na ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi milioni 7. Tungenunua sokoni tulikuwa tunatumia zaidi ya milioni 30 na ambapo kuna gharama kubwa ambazo tumeweza kusave.
Nia kubwa ya kitengo hiki ni kuzalisha maji tiba. Production ya maji kwa sasa hivi ni nzuri. Sasa hivi nguvu kazi ipo ya kutosha. Tunaomba tu tulete ombi letu kwa hiyo huyo mmoja ambaye alibaki medical attendant aweze kupatikana kama itakavyokupendeza mkuu, ili tuweze kufanya shift mbili, tuweze kuproduce au kuzalisha maji tiba ya kutosha, na hatimaye lengo letu ni kuhakikisha maji tiba ya hapa hapa Bugando yanawezekana, lakini pia tunaweza tukasaidia hospitali baadhi zinazoweza kutuzunguka.
Naye mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Bugando Dr. Fabian Massaga anaainisha mikakati na hatua zinazochukuliwa kuhakikisha huduma na vifaa tiba vinapatikana kwa utoshelevu katika hospitali hiyo.
Tunaendelea kuitumia hii teknolojia kwa sababu ni msaada mkubwa kwanza kwa hospitali, lakini pia kwa wananchi, hususan kwenye eneo la gharama. Tunafahamu gharama za matibabu ni kubwa. Sasa nitoe wito tu kwa kuu wa idara na wafanyakazi wote wa idara hii. Kwa hiki ambacho tumekiona leo, mmeona ndani pale kuna mitambo mipya ambayo tumenunua, lakini pia kuna mitambo ambayo tumeikarabati hususani kwa ajili ya kuzalisha haya maji tiba. Tuitunze hii mitambo na uzalishaji wa maji tiba haya tuufanye kwa kulingana na miongozo ya nchi. Tunafahamu wataalamu wa TMDA walikuja kukagua kitengo hiki na sasa hivi wataendelea tena na ukaguzi wao ili kujihakikishia kwamba kile ambacho kinatengenezwa hapa kinachoenda kutumika kwa mgonjwa ni kitu sahihi kulingana na miongozo ya nchi hii. Na sisi kama viongozi tutasimamia yote haya ili kuhakikisha kwamba afya za wananchi zimelindwa na zinatolewa kwa kiwango Cha hali ya juu. Nitumie pia nafasi hii kuishukuru serikali yetu kwa kuturuhusu sisi viongozi kuwa na ubunifu wa namna hii ndani ya taasisi zetu. Tunafahamu serikali inatumia fedha nyingi katika maeneo mbalimbali kulipa mishahara, lakini pia kuhakikisha vifaa tiba na dawa vinapatikana hapa nchini. Lakini sisi viongozi wakuu wa taasisi tuna wajibu pia kuja na ubunifu mbalimbali wa kuweza kuisaidia serikali. Niseme kabisa Bugando hapo tuna viwanda vingine vya kutengeneza vifaa vya kujikinga na magonjwa ya kuambukiza. Huo ni ubunifu ambao kwa kweli sisi kama viongozi tumeweza kufanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba wananchi kanda ya Ziwa, lakini Tanzania kwa ujumla, hospitali yenu ya Bugando ya kanda ya Ziwa inaendelea kuimarisha na kuboresha huduma za afya, hususani kwenye eneo hili la dawa na maji tiba kwa wagonjwa. Na mwisho kabisa niseme kwamba tuna maono makubwa ya siku zijazo. Kama nilivyosema, teknolojia ambayo tunayotumia sasa hivi kutengeneza maji tiba haya ni ya siku nyingi. Tunakaribisha wadau mbalimbali kuja kushirikiana nao kuanzisha teknolojia mpya ya kisasa, uwekezaji wa uzalishaji wa maji tiba kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Na hili lipo kabisa katika mpango mkakati wa hospitali kwamba tunaenda kuwekeza kwenye eneo hili. Ukiachilia mbali viwanda mbalimbali kama nilivyosema, hili eneo pia tumeliweka katika mpango mkakati wa hospitali kwenda kuwekeza na kwenda kutengeneza kiwanda ambacho kitatumia teknolojia mpya ya kisasa.
Mgongo Kaitira, Mwananchi Digital, Mwanza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.